Sikutaka kupumzika Kibaha, niliendelea mbele. Watu niliopishana nao walikuwa wakiongea kuhusu mimi kuiba madini bila kujua waliokuwa wakimzungumzia walikuwa wakipishana naye. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Mungu Amenisahau. Hii ndio sehemu ambapo tuliishia katika simulizi yetu katika sehemu ya 4 ambayo ilipita. Na leo ni siku ambayo tunahitimisha sehemu ya 5 na ya mwisho ya simulizi yetu hii pendwa inayokwenda kwa jina la Mungu Amenisahau. Kama tulivyokuambia mwanzo, mtunzi wa simulizi hii ni Amza Stories. Ndiye ambaye ametuandikia simulizi hii na inaletwa kwako na msimuliaji wako BHB wa Makala Simulizi. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii. Leo kama nilivyokwisha kukwambia kwamba ni sehemu yetu ya mwisho ya simulizi yetu hii, na ni sehemu fupi ambapo tunakwenda kumalizia simulizi yetu hii. Kwa hivyo si ya kukosa, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia. Libonyeze hilo neno subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata simulizi yetu hii toka tulipoanzia na mpaka tunapoishia siku hii ya leo. Lakini pia uwe mwanafamilia unaweza kupata simulizi zetu mbalimbali katika channel yetu hii pindi tunapoziweka hewani. Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho. Zile nguo nilienda kuzitupa kwenye daraja moja hivi ambalo lilikuwa linapitisha maji mengi, kisha niliendelea na safari yangu. Gari za polisi zilikuwa zikipita kwa wingi kama vile kulikuwa na msafara wa rais wa nchi. Kumbe ulikuwa ndio msako wangu, na kwa vile nilipita barabara ya vumbi, nilikuwa naitazama barabara kuu kwa mbali. Niliona jinsi msako ulivyokuwa ukiendelea. Nilipochoka nililala kwenye kichaka fulani hivi hadi asubuhi. Kisha safari iliendelea. Kadiri nilivyokuwa natoka nje ya jiji, ndivyo nilivyoanza kuhisi kuwa tayari nimejikwamua kutoka kwenye msako ule mkali. Nilichofikiria sasa kilikuwa ni madini na pesa nitakayoipata. Pesa ilikuwa imeniishia kabisa. Nilipofika mbele kidogo, niliona sonara mdogo. Nilikaa sehemu, nikapekua yale madini. Nikatafuta kidini kidogo sana, yaani kakipande fulani tu, ambacho nilihisi kuwa pesa yake isingekuwa kubwa sana. Niliingia humo ili niuze. Kwa akili yangu nilisema kwamba nipate angalau kiasi fulani cha fedha ili niweze kuendelea na safari yangu kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, ili nikatafute mteja huko mbele na nitajua nauzaje na mimi niweze kuwa tajiri. Nilijitahidi sana kukwepa macho ya watu, na nilijaribu pia kukwepa macho ya mtu yule wa sonara. Nilimpa lile dini. Kwanza alishtuka sana, maana lilikuwa ni dini lenye thamani kubwa tofauti na nilivyofikiria. Alilipima na kugundua kuwa lilikuwa lenyewe na sio feki. Kisha aliniambia, dada yangu wewe, pesa mimi sina. Hili nenda kauze kwa wale wenye sonara kubwa kabisa. Mimi sina uwezo huo. Alikuwa kijana mmoja hivi wa Kipemba. Lina karibu shilingi ngapi? Nilimuuliza, maana nilikuwa sijui kuhusu madini. Hili sio chini ya milioni 45. Ndio maana nasema sina hela ya kukupa, alijibu yule jamaa. Sasa nilifikiria niende huko anakosema. Nilihisi nitakamatwa. Nikamwambia, wewe nipe ulionayo. Ukiuza nitakuja kuchukua hela kwako. Nilisema kama vile mzoefu wa hiyo biashara.
Alivyosikia hivyo alihangaika, akafungua draw, akatoa milioni 2, akaniambia ipo hii, ila nakuhakikishia hadi kufikia jioni nitakuwa nimeshaliuza. Tena nitaenda mjini kuliuza. Kijana yule aliniambia mimi. Sikumjibu. Nilichukua zile pesa nikazitia kwenye mkoba bila hata kuhesabu. Ungezihesabu kwanza dada yangu. Hata usijali, nakuamini. Nilisema kisha niliondoka pale. Kumbe nyuma yule dogo alipiga simu sehemu ambapo angeuza hilo dini. Sasa taarifa zangu zilikuwa zimeshasambazwa kwa wauza madini nchi nzima. Yule jamaa aliambiwa nikamate. Ile natoka nje tu, mimi ndio kwanza nilikuwa ninatoka na bodaboda. Nilipogeuka nilimwona akihangaika kujua nimeelekea wapi. Ni wazi alikuwa hajaniona. Nilimwambia dereva aingie njia nyingine ili asinione kabisa. Kweli dereva alinipitisha njia nyingine, tukaenda kutokea barabara kuu. Nilimlipa kisha mimi nilichukua pikipiki nyingine, nikamwambia kwamba anisogeze mbele kwa kutumia njia ya vumbi ile ya shortcut. Mbele ya pesa. Kila kitu kiliwezekana hadi nilifika mbele zaidi. Nikapanda gari ndogo ya abiria hadi Chalinze. Hapo nilikodi pikipiki ilinifikisha Morogoro. Nilifika Morogoro mji kasoro mishale ya saa 10 jioni. Nilitafuta gesti ya vichochoroni, nikala, kisha nikalala zangu bila hata hofu kuwa pengine ninatembea na mzigo mkubwa wa madini. Hofu yangu ilikuwa kwa polisi pekee. Nikiwa hapo nilipata kuona taarifa ya habari kuwa Sarafina na mkuu wa magereza walikuwa wamekamatwa baada ya Sarafina kumtaja mkuu huyo. Wewe. Sasa kupitia kamera za kule hotelini siku ya tukio la kuiba madini, sura yangu ilionekana. Nikawa natafutwa kila kona, huku akina Sarafina wakiwa kwenye mikono ya polisi. Kilichotakiwa kilikuwa ni madini ya yule bilionea. Nilizima TV ili nisiendelee kuangalia habari hiyo ambayo ilikuwa inanipa machungu sana. Nililala hadi asubuhi. Mapema sana nilianza safari ya kuelekea Tabora kwa kutumia basi. Nilifika Tabora usiku sana. Nilichukua pikipiki hadi nyumbani kwetu. Nilimgongeshea mlango mama Rafia ambaye ndiye jirani yetu kule Tabora. Nikamwambia, nifungulie tafadhali mama Rafia. Nilisema nikiwa bado nina hofu ya kukamatwa. Mama Rafia alifungua kisha aliniuliza, kulikoni Jojo? Taarifa zako zimeenea kila kona. Yaani Tabora nzima. Imekuwaje mwanangu? Alisema mama Rafia. Aliposema vile aisee, nilistuka afu nilipatwa na majonzi sana. Kumbe ile jambo limekuwa kubwa sana. Mama, laiti kama ningelijua nisingelienda Dar. Maisha yangu yameharibika baada ya kufika huko. Nilisema na kumwambia mama yule ambaye alikuwa ni rafiki yetu na jirani yetu. Ni kweli umeiba madini mwanangu? Aliniuliza. Alikuwa ni jirani pia rafiki wa marehemu wa mama yangu. Nisingeliweza kumficha chochote. Nilimwambia ukweli na nilimuonesha madini. Tuliingia ndani kwake, maana alikuwa akiishi peke yake. Kisha alinieleza, Msonjo amekamatwa jana mchana. Inasemekana kuwa yeye anahusika na anajua ulipo. Hapana mama, Msonjo sijawasiliana naye kwa zaidi ya miezi yote niliyokuwa Dar. Nimepata mitihani mikubwa sana mama. Nilisema huku nikiwa na hofu sana. Sasa Jojo, haya madini ni mali ya watu, hivyo muda wowote unaweza kukamatwa.
Kuliko ukamatwe kwa kosa dogo, ni bora ukamatwe kwa kosa kubwa, alisema Mama Rafia. Nikasema hapa we acha tu, sijui mama anamaanisha nini. Nilimuuliza mama, nikamuuliza unamaanisha nini Mama Rafia? Aliniambia yafiche kiasi, alafu mengine kaa nayo ili ukikamatwa uyaoneshe. Utakapotoka huko utajua pa kuanzia, alisema Mama Rafia. Nilimwamini yeye, hivyo nilimpa kiasi cha madini, kisha mengine niliondoka nayo usiku huo huo na kwenda nyumbani. Asubuhi na mapema mlango uligongwa. Sauti ya Mama Rafia niliisikia. Nakuja mama, nilisema. Kisha nilivaa vizuri, maana nilikuwa nimelala. Nilipofungua mlango nilikutana na askari wakiwa wameongozana na Mama Rafia. Huyu hapa. Kiukweli askari, mimi sitaki matatizo kabisa. Huyu binti anayo hayo madini. Hayo yanayotafutwa anayo yeye, alisema Mama Rafia. Kiukweli nilipigwa na butwa. Mama Rafia kweli. Alivyosema tu vile, nilipigwa na butwa sana. Mama, sio mama. Kiukweli Jojo, sitaki matatizo na mtu, ndio maana nimewaambia polisi. Ningekaa kimya, ningekuja kukamatwa na mimi. Wale polisi waliingia ndani, wakachukua mkoba wenye madini. Chozi lilinibubujika, lilinibubujika sana. Basi mama, nipe yale madini niliyokupa ili tumrudishie mwenyewe, nilisema huku chozi likiwa linanivuja. Madini? Kuna madini ulionipa mimi Jojo? Ndio maana niliyakataa mapema hayo. Nikaamua kusema kwa polisi. Maskini nililia sana isaa ile. Aisee. Mama Rafia alinikana mbele ya wale askari. Nilikamatwa kisha nilirudishwa Dar es Salaam. Nikiwa kituo cha polisi nilikutana na Sarafina na yule mkuu wa magereza pia. Nilikutanishwa na bilionea niliyemwibia madini. Alihakiki madini akaona hayajatimia. Hivyo niliteswa sana ili niseme yalipo. Nilimtaja Mama Rafia ila alinikataa mbele ya askari. Tulipelekwa mahakamani, kila mmoja na kosa lake. Mimi nilikuwa na kesi ya wizi wa madini. Sarafina alihusika na kifo cha Shonaa, pia kupanga njama ya wizi wa madini. Mkuu wa magereza alikuwa na kesi nzito zilizohusisha magereza yake. Kifo cha Shonaa na njama za kuiba madini zote zilimhusu. Baada ya pale ndipo nilipopata ukweli kwamba Shonaa amefariki. Mwanadada ambaye alinitendea kila aina ya wema. Kumbe siku ile nilipomwacha pale bila kumpeleka hospitalini, akiwa ananisisitiza kwamba bora niondoke nisikamatwe, akisema kwamba hata kama akifa atakufa akiwa ananitetea mimi. Kumbe dada Shonaa alikufa kweli. Ni jambo ambalo kweli jambo lile liliniumiza sana kujua kwamba Shonaa kumbe alifariki dunia. Binafsi nililia sana, lakini pia pale mahakamani nilihukumiwa kwenda jela miaka 5. Sarafina alienda jela miaka 25. Mkuu wa magereza alifungwa kifungo cha maisha jela sababu alikutwa na kesi nyingi za mauaji. Kila mmoja alipelekwa gereza lake kutumikia adhabu. Nilimpoteza mama yangu, nilimpoteza Shonaa, nilipoteza thamani yangu, pia nilimpoteza Mama Rafia kisa madini. Siku moja nilitembelewa na Msonjo nikiwa gerezani. Aliniambia kuwa Mama Rafia amejenga jumba la kifahari, ana biashara nyingi anafanya, tena amehama kabisa kabisa Tabora, anaishi zake Dodoma.
Msonjo, Msonjo, mimi Mungu amenisahau. Mimi Mungu amenisahau, Msonjo. Lilikuwa ndio neno langu la mwisho kulisema. Sikuhitaji kuonana na mtu mwingine tena. Hadi sasa unaposoma hii hadithi, mimi ninatumikia adhabu mwaka wa mwisho sasa hivi. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya Mungu Amenisahau. Simulizi yetu hii mwanzo hadi mwisho, ikiwa umeifuatilia, imekupa mafunzo mengi bila shaka. Imekupa mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huyajui kuhusu mambo mbalimbali ya magereza na mahali kwingine. Umejua dhambi kubwa sana inayotokana na tamaa na umejua madhara ya tamaa. Umejua pia madhara ya kumwamini mtu na mambo mengine mengi. Bila shaka unayo mengi ya kujifunza. Natamani sana kuona comment yako hapo chini. Natamani sana kuona comment yako hapo chini ili kwamba uweze kuwashirikisha watu wengine ni kitu gani umejifunza. Mimi nilinuia kabisa kutoa hili jambo na niliomba mahakama iridhie na magereza ikaridhia pia kwamba niweze kupata muda wa kutoa kisa changu hiki mimi Jojo, ili kwamba niweze kuwafundisha watu wengine. Niliruhusiwa na magereza kuandika simulizi hii mwanzo hadi mwisho na kuitoa ili watu wengine waweze kujifunza. Unaweza ukakomenti chini hapo ili kwamba watu wengine waweze kujifunza kama wewe ni kitu gani umejifunza. Mimi bado niko magereza. Wewe umeandikiwa hii simulizi na imeletwa kwako. Simulizi hii imekuwa ni fundisho kwa watu wengi. Hebu comment hapo chini ni jambo gani ambalo umejifunza. Mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Simulizi hii imekuja mwanzo hadi mwisho kwa hisani ya BHB wa Makala Simulizi. Comment, share, like chini ya video hii. Msimuliaji wako ni mimi BHB. Kama wewe ni mgeni katika simulizi hii ama ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno subscribe liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia libonyeze hilo neno, utapata fursa ya kupata simulizi nyingine nyingi mbalimbali ambazo tutakuwekea hapa kila wakati. Karibu sana na usiondoke hapa. BHB wa Makala Simulizi nipo kwa ajili yako. Asante na karibu, endelea kubaki nami.